Tumekutana kwa ajili ya kikao kinachojadili hamasa juu ya swala zima la ugawaji wa vyandarua ambavyo vina viuatilifu kwa jamii au vyandarua ambavyo vina dawa ambazo zinaua wadudu wakiwemo mbu wanaoeneza malaria. Tunafahamu serikali kwa kushirikiana na wadau kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali kudhibiti ugonjwa wa malaria nchini, na moja katika nguzo muhimu ya mapambano hayo ni udhibiti wa mbu anayeeneza malaria kwa njia ya utengamano, ambako jamii inahamasishwa kutumia chandarua cha kujikinga na mbu wanaoeneza malaria. Hali ya maambukizi ya ugonjwa katika mkoa imeendelea kuwa nzuri, kwa maana ya maambukizi yameendelea kupungua. Tulikuwa na asilimia 2.4 ya maambukizi ya malaria katika mkoa wetu wa Iringa mwaka 2018, na sasa maambukizi yameshuka mpaka asilimia 1.6 mwaka 2019. Kwa hiyo mtaona tunakaribia karibia, tukipata takwimu za mwaka 2020 si ajabu tutakuwa tumepunguza maambukizi kwa nusu au zaidi kutoka mwaka 2018. Na hii ni kwa wagonjwa waliotibiwa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa tunafahamu katika jamii yetu bado kuna baadhi ya watu ambao ama wanajitibu nyumbani au wengine wanajitibu kwa kutumia dawa zinazotengenezwa kutokana na miti. Kiwango hiki kimefikiwa kutokana na utekelezaji wa masharti, kanuni na maelekezo mbalimbali yanayolenga kudhibiti ugonjwa wa malaria, ambako mkoa na halmashauri zake zote pamoja na wadau wa maendeleo ambao tunashirikiana nao tumeitikia kwa pamoja kauli mbiu ya Zero Malaria inaanza na mimi. Kama mnavyojua kuna watu wanatokomeza zero kwenye elimu, lakini sisi tumedhamiria kutokomeza zero katika ugonjwa wa malaria, kuhakikisha ya kwamba tunafikia zero kwenye ugonjwa wa malaria. Maana yake ni kwamba watu wote wanaokwenda hospitali angalau kusipatikane mtu ambaye anaumwa ugonjwa wa malaria. Sasa ili kufikia mafanikio haya tuliyoyapata na haya ambayo ninayazungumza ya kwenda kwenye sifuri ya malaria, jitihada mbalimbali zinafanyika kama ifuatavyo. Kwanza ni kupima malaria kwa watu wote wenye homa wanaohudhuria katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini la pili, tunaendelea kutoa matibabu ya malaria kwa wagonjwa sasa ambao tunawakuta wamepata malaria. Tunatoa vidonge vya tiba na tahadhari kwa wajawazito. Tunatoa elimu na kuhamasisha jamii namna gani ya kujikinga na ugonjwa wa malaria. Tumekuwa tunafanya zoezi la ugawaji wa vyandarua vyenye viuatilifu na hasa kwa mara ya kwanza kwa watoto wenye umri chini ya mwaka mmoja wanapopata chanjo ya kwanza ya surua rubela. Lakini jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika za kupuliza dawa za kuua wadudu hasa katika maeneo yenye viluilui wa mbu katika maeneo ambayo yanatambulika. Nyingine ni kutega mbu wapevu, mosquito surveillance, afua inayotekelezwa katika halmashauri za Iringa DC na manispaa. Lakini nafahamu mji wetu unafanya vizuri sana katika eneo la usafi, na hii ni moja katika mambo yanayosaidia sana katika mapambano dhidi ya malaria, kwa sababu tunafahamu mazingira ambayo mbu wanazaliana ni pamoja na mazingira ambayo yanaweza kuwa na maji yaliyotuama, makopo na kadhalika. Kwa hiyo hilo tumeendelea kulifanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu washiriki, matokeo ya utafiti wa hali ya malaria na afya 2015 2016 unaonyesha matumizi ya vyandarua katika mkoa wa Iringa kwa kipindi hicho ulikuwa asilimia 51.9 kwa watu wote, maana ya watu wote Asilimia 51.9 walikuwa wanatumia vyandarua, lakini kati ya hilo kundi asilimia 68.7 ndio waliokuwa wanatumia vyandarua vyenye viuatilifu ambavyo vinashauriwa kitaalamu. Kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika mkoa wetu mwaka 2015 2016, asilimia 41.3 walikuwa wanatumia vyandarua, na kati yao asilimia 65.1 ndio waliokuwa wanatumia vyandarua ambavyo vina viuatilifu. Lakini katika eneo la wajawazito ambalo ni eneo muhimu sana, mwaka 2015 2016 inaonyesha matumizi ya vyandarua ilikuwa asilimia 45.2, na kati ya hao asilimia 74.5 walikuwa wanatumia vyandarua ambavyo vina viuatilifu. Hata hivyo, kupitia mpango wa ugawaji wa vyandarua katika huduma za afya na uzazi wa mpango RCH, mkoa umeweza kufikia asilimia 95 mwaka 2019 kutoka asilimia 45 mwaka 2015 na 16 katika wanawake wajawazito. Kwa hiyo 15 16 tulikuwa 45.2, lakini mwaka huu tumeweza kufika asilimia 95 kwa wanawake wajawazito katika kugawa vyandarua na asilimia 92 kwa watoto wenye umri chini ya mwaka mmoja. Kwa hiyo utaona kwamba ni mafanikio makubwa sana, na haya ndiyo yanatufanya kuendelea kufanya vizuri katika mapambano dhidi ya malaria. Mwaka huu 2020 mkoa wetu unatekeleza zoezi la ugawaji wa vyandarua ambavyo vina viuatilifu, na wanakaya watapatiwa vyandarua kulingana na mwongozo utakaotolewa na Wizara ya Afya. Zoezi hili litafanyika katika wilaya zote, halmashauri zote na jumla ya kata 106, vijiji 360, mitaa 238 na kaya 228,592. Hawa wote watafikiwa katika zoezi hili la ugawaji wa vyandarua. Matarajio yangu kwamba viongozi wa dini, viongozi wa serikali mtusaidie katika kutoa elimu. Baadhi ya maeneo ambayo serikali imekuwa ikigawa vyandarua, watu wanavitumia kwa matumizi yasiyokusudiwa. Kuna baadhi ya maeneo unakuta watu wanatengeneza mabanda ya kuku kwa kutumia vyandarua.
Nilipenda kushauri katika eneo hili, pamoja na ushauri huu mzuri, ni kwamba yapo maeneo mengine kweli maji yanatuama na yanachukua muda mrefu, lakini unaweza kukuta wakazi wa maeneo yale maji wanakuwa na maslahi nayo katika matumizi yao ya matumizi mbalimbali, ima kufulia, kupikia na wakati mwingine hata kunywesha mifugo wao. Sasa nilipenda kushauri katika eneo hili kwa sababu nakumbuka nilipata kusoma eneo moja katika njia mbalimbali za kupambana na hawa mbu, ikiwemo kutia dawa kutokomeza yale maeneo ya mazalia, lakini ipo njia nyingine ambayo nafikiri inaweza kuwa ni ikawa na manufaa zaidi, kupandikiza au kuweka samaki, kwa sababu mwisho wa siku yale mayai na vimelea vya mbu inakuwa ni chakula kwa wale samaki. Kwa kuwa haya maeneo kama nilivyosema, wananchi yale maji maeneo mengine wanakuwa wanayatumia. Napokwenda kuweka dawa moja kwa moja inawezekana ikawa na athari hasi kwa yale matumizi yao. Lakini tunapoweka vitu kama hivi samaki, maana yake tunakuwa tumepiga zaidi ya ndege watatu kwa jiwe moja. Yale maji wataendelea kuyatumia matumizi yao ya kawaida, lakini pia vile vile watapata kitoweo. Nipenda nishauri hiyo.
Dini, kwa sababu tunao hawa watu na tutajitahidi tufanye jambo hilo. Kitu ambacho tulikuwa tuna ambacho kama mwenzangu alivyosema, mwaka huu tumekuwa na mvua nyingi, bado tutahitaji huo msaada wa ziada zaidi ya vyandarua. Tunashukuru majibu mliotupatia. Kwa mfano tu maeneo ya Pawaga na huku na hata huku sasa hivi hata mjini chemchemi zimekuwa nyingi. Nilikuwa nafikiri hilo linaweza likatusaidia, lakini tutalishusha jambo hili mpaka kwenye ngazi za chini. Hapa tutakapoondoka mahali hapa, Sababu tuna vikao mbalimbali, tutahakikisha ya kwamba sisi kama kanisa au misikiti msisite kutumia maeneo ambayo hamna mahali pa kufanyia shughuli, tunawakaribisha kwa sababu sisi ni wadau katika mapambano haya. Yes, sir.
Naitwa Jubilet Bernard toka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wizara ya Afya inatekeleza kupitia mpango wa kitaifa kudhibiti malaria, inatekeleza kampeni ya ugawaji wa vyandarua katika kaya na ni katika mikoa 10 Tanzania, na katika hiyo mikoa 10 zimechaguliwa halmashauri 50. Kwa hizi halmashauri ni zile ambazo aidha zina maambukizi ya juu sana ya malaria au ya kati, au imeonekana umiliki wa vyandarua katika halmashauri hizo ni mdogo, au zina maambukizi ya hali ya chini lakini zimezungukwa na halmashauri zenye maambukizi ya hali ya juu. Na kigezo cha mwisho kilichotumika ni kwamba mkoa huu usiwe katika mpango wa ugawaji wa vyandarua kwa kupitia mashule. Kwa hiyo mkoa wa Iringa umeingia katika kampeni hii ambako tunategemea kugawa vyandarua kwa kaya zote na katika halmashauri 5: Mafinga, TC, Mufindi, Kilolo, Iringa MC pamoja na Iringa DC. Zoezi hili litatanguliwa na zoezi la uandikishaji ambako watatumika wahudumu wa afya kujitolea katika kila kijiji au mtaa. Watapita kuandikisha kaya kwa kaya na kuacha kuponi ambazo ndizo zitakazotumika wakati wa ugawaji. Kaya zote zinatakiwa zipate chandarua, hakuna kaya inayotakiwa ikose, na tunashauri sana na kusisitiza kila mtu ahakikishe amejiandikisha kupitia wahudumu wale wa kujitolea, lakini wote wanasimamiwa na mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo kama wakipita nyumbani wakiona haupo, kuna atakayebandikiwa stika, tunaomba tafadhali kila mtu ahakikishe jina lake limeingia katika rejista hiyo ili tuweze kupata chandarua kwa kila mtu. Baada ya uandikishaji, vyandarua vitasambazwa katika vijiji vyote kwa bohari ya dawa MSD, na baada ya hapo tutatangaziwa pia lini tutaanza ugawaji wa vyandarua. Kwa hiyo kila mtu. Vyandarua vya safari hii vilivyotengenezwa kwanza ni vikubwa, vyote ni vya ukubwa wa futi 5 kwa 6, ni vya rangi ya light blue na vina lebo kabisa kwamba hakiuzwi, kuonyesha kwamba hivi ni vya serikali, na vina lebo kabisa ya serikali kwa nje ya bibi na bwana. Kwa hiyo vyandarua vya safari hii ni vikubwa, tunaamini kila mtu atafurahia na vyote, hata kama anayelalia mkeka pia kile cha futi 5 kwa 6 inaweza kutumia. Kwa hiyo mtu yoyote.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 07.